Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo tutaongelea changamoto ya mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho, kuna watu wenye changamoto hii, sio watoto, sio watu wazima. Ni changamoto ambayo pia inatesa kwa sababu unakuwa na kitu kama wingu jeupe ambalo linakuwa kwenye jicho hapo katikati, na ni kitu kama protini fulani hivi kinakuwa kama cheupe, ni kama wingu jeupe ambavyo nimetangulia kusema. Sasa watu wengi wenye changamoto hii huwa inawapa shida sana, huwa pia inawakosesha confidence. Kumbuka, kitu chochote ambacho kinakufanya uwe tofauti na wengine, kwa kweli huwa hujihisi comfortable hata ukiwa mbele za watu, kuna namna ambavyo unajiona hauko sawa. Sasa kama una changamoto hii, basi naomba unisikilize kwa makini, huenda ni namna ya kuweza kutokomeza hii changamoto na kuweza kurudi kwenye hali yako ya kama kawaida. Kwa hiyo kama una changamoto ya mtoto wa jicho, haijalishi ni mtoto, ni mtu mzima, hii changamoto inapona kabisa kwa kufanya yafuatayo. Pendelea sana kutumia juisi ya karoti. Karoti wengi tunajua tunazitumia kwenye mboga, juisi yake, juisi ya ubuyu na asali. Yaani ina maana ukishatengeneza juisi ya karoti na ubuyu, basi utatia vijiko viwili vya asali. Utafanya hivi ndani ya siku 21, na baada ya siku 21 tatizo lako litakuwa limekwisha. Na kama mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Kwa hiyo sasa, kama una changamoto hii ya mtoto wa jicho, basi usipoteze muda, usipoteze wakati. Ni muda wa kutumia juisi ya karoti, juisi ya ubuyu na asali pia. Utatumia ndani ya hizo siku 21, na baada ya siku 21 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umeweza kukaa sawa. Karibu.